Fungani. Hati fungani za of course ziko za mashirika, zipo za serikali pia. So tukiongelea hati fungani, hati fungani ni mkopo, mkopo ambao wewe utaipa taasisi, inawezekana ikawa ni serikali, inaweza ikawa ni manispaa, inaweza ikawa ni kampuni, ukaipa kama mkopo, na mtakubaliana watakaa na hizo hela kwa muda gani, na pia mtakubaliana watakuwa na kucompensate vipi kwa kukaa na hizo hela. Mara nyingi watakulipa interest au coupon tunaita, inawezekana ikawa kila miezi 6, inawezekana ikawa kila miezi 3, na mwisho wa hicho kipindi watakurudishia ile fedha yako. Hiyo ndio hati fungani. Na ziko za aina nyingi, ziko za serikali tunaita treasury bonds, ziko za manispaa tunaita municipal bonds, ziko za makampuni tunaita corporate bonds. Na wewe kwenye kampuni yako pia unaweza ukaissue bond ukapata mtaji kwa ajili ya kukuza biashara yako. Lakini zipo hati fungani ambazo zinazingatia sharia, tunaita sukuk. Na sasa hivi KCB wanayo ya kwao inatoa faida ya asilimia 11. Tofauti ya financing ya kawaida na Islamic finance ni the way ile fedha inavyokuwa treated. Kwenye Islamic finance hawafanyi exchange ya pesa. Yaani wewe ukienda kuchukua mkopo kwenye Islamic window ya benki yoyote, hawatakupa fedha mkononi. Unataka kununua gari, watanunua gari. Sawa, wao ndo watalinunua lile gari, alafu watakuuzia wewe at a profit, alafu wewe utalipa kidogo kidogo. Maana yake mna share risk na faida pia, zote mna share. Sijui tuko pamoja hapo eh? Ni rahisi saa ingine kuona kama zinalingana, hazilingani. Wewe umeona mtu kapewa hela, alafu alisema nanunua gari, alafu akaenda kufanya vitu vingine, hela ikaisha, umeona, alafu bado anadaiwa, inaweza hata nyumba yake ikachukuliwa. Kwa hiyo saa ingine Islamic finance tunaita ethical finance, kwamba tunaangalia maadili, sawa eh? Kwa hiyo usije ukasema bana zinalingana, hazilingani. Okay, hivyo. Sasa ukitaka kushiriki nao, by the way, hapa nataka niongelee zaidi hizo treasury bonds za serikali. Kwa sababu gani? Hizi bonds zingine ukitaka kuwekeza ni simple tu, wakitangaza unachukua pesa unapeleka, basi umesha invest. Lakini za serikali zina technicalities kidogo. Ukitaka kushiriki bonds za serikali, tunashiriki kwenye minada. Unawekeza kwenye mnada. Kwenye mnada kila mtu ataweka bei yake. Kwenye kuweka bei, maana yake unaweza ukawa successful au unsuccessful. Kwa hiyo kwenye bondi za serikali hulipi pesa kabla ya mnada. Una participate kwenye mnada, ukiwa successful ndio unapeleka zile pesa. Kwa hiyo kwenye kubid pale unaweza kuwa unataka bondi ya shilingi 100. Of course bond minimum ni milioni 1 uwekezaji, natumia shilingi 100 kwa urahisi wa mahesabu. So unaweza kuwa unataka bond ya shilingi 100, lakini ukasema mimi niko tayari kununua bond kwa shilingi 105. Why useme hivyo? Kwa sababu umeona kuna competition. Kwa sababu yule mwenye bei kubwa ana chance kubwa ya kupata kuliko mwenye bei ndogo. Sawa hivyo. Mwingine akaja akasema mimi nataka kulipa shilingi hiyo hiyo. Sawa. Mwingine akaja akasema mimi nataka kulipa shilingi 95. Hawa watu watatu wote wanataka bondi yenye thamani hii moja, shilingi 100. Lakini wote watatu wamequote bei tofauti tofauti. So serikali akija wanapanga kutokana na bei, wataanza ya juu mpaka ya chini, na wanakuaga na kiwango wanachokitafuta. Wakipata cha kutosha wanachora mstari hivi. Kwa wale wa chini wote hawajawa successful, wale wa juu wamekuwa successful. So ukiweka bei ya juu unaongeza chances za kuwa successful, lakini pia unaongeza gharama. Ukiweka bei ya chini unaongeza chances za kuwa unsuccessful, lakini ukiwa successful unakuwa umepunguza gharama. Tumeipata hiyo? Lakini hao watatu wote wakiwa successful, huyu wa 105 atatoa 105, wa 100 atatoa 100, wa 95 atatoa 95, lakini wote watatu watakuwa na bondi yenye thamani hii moja, shilingi 100. Wote watatu watalipwa interest hii moja, kwa sababu unalipwa interest based on the value. Na mwisho wa kipindi kile wote watarudishiwa the same amount, ingawa walitoa kiwango tofauti. I believe mmeipata hiyo concept hapo, sio? Na bonds za serikali zinalipa interest semi annually, kila miezi 6. Na kuna watu wanatumia hizi bonds kulipa ada za watoto shule, kwamba instead ya kila siku kutoa hela ya kumlipia ada mtoto shule mfukoni, unanunua bond, ile bond inalipa ada, kwa sababu wanakulipa labda mwezi wa 6 na mwezi wa 12 au mwezi wa 5 na mwezi wa 11, unalipa ada zako, maisha yanaendelea. Kwa hiyo uhangaiki tena, hata usipokuwepo watoto wanaendelea kusoma. Wengine wanatumia kulipa ada, kuna wengine wanatumia bond ku replace kipato chao. Anakaa anaangalia, bwana, mimi kipato changu labda ni milioni 1.
Kwa anajua hapa ili nipate milioni 1 inabidi ninunue bond ya shilingi ngapi. Kwa ananunua bond sita kwenye vipindi tofauti, alafu takuta kila mwezi kuna interest inaingia. Maana yake kazi yake ikiisha, bado anaendelea kuishi maisha yale yale, hapati stress. Okay? Now, mtu wote anaweza kanunua bond, mtu mzima anaweza kanunua pia kwa niaba ya mtoto mdogo, lakini makampuni yaliyosajiliwa, kwa kampuni yako inaweza ikanunua bonds, other registered entities, vikundi vinaweza kununua bonds, makanisa, misikiti inaweza kununua sukuk na hivyo. Kwenye hizi za serikali tunakuaga tuna ratiba. Hii ni ratiba iliyopita hapa, iliishia hapo March. Kwa tunakuwa tunajua mnada unafanyika lini. Sawa, eh? Mnada wa bond mara nyingi unafanyika siku za Jumatano. Siku za Jumatano ndo mnada unakuwa unafanyika. Ijumaa kabla ya wiki ya mnada, najua hii ni ndogo, hamtaweza kuiona kirahisi, lakini kuna tangazo kama hili linatoka, inaitwa call for tender. Ngoja nijaribu kuizoom hapa, inaweza ikaboresha kidogo. So hii call for tender inasema serikali anataka kiasi gani kwa ajili ya nini. Of course mara nyingi wanaandika tu financing, inakwambia mnada utafanyika lini na ukiwa successful utakiwa kusettle lini. Kawaida mnada Jumatano, settlement ni Alhamisi, T+1. Itasema interest utapata siku zipi. Kwa kama huu ilikuwa inalipa tarehe 5 August na tarehe 5 Februari, lakini inakwambia na interest rate. Kwenye hii interest rate ilikuwa asilimia 13.5. Okay, hivyo. Na kabla hujawekeza huku lazima ufungue account ya uwekezaji kupitia wakala wa soko la hisa au custodian banks hizi. Mabenki pia yanaweza kukusaidia kujaza fomu ya kununua bond. Utapata akaunti yako, utaanza kununua bond. Kabla ya mnada itabidi ujaze fomu, a simple form tu, lakini hapa nilikuwa nataka muone mfano tu. Tukiwa tuna quote bond, tunaweka kiwango tunachotaka ku invest. Kwa hiyo ule mfano wangu ule, maana yake hapo kwenye amount face value ningeweka shilingi 100. Hapo niliweka mfano wa milioni 100. Alafu kwenye clean price pale ndo ningeweka bei yangu ile. Kwa kama nilitaka kuweka 105 ningeweka 105 pale. Na tuna quote 0.000 pale. Naweza nikaweka vinamba vyovyote pale 105.127 10, 1275 hivyo. Okay? Hivyo. Kwa hiyo nikiwa successful nitalipa kutokana na bei pale nilioiweka. Okay? Sawa, are we with time? Tuko vizuri na time? Sawa. Tuko vizuri? Okay. Sawa, sawa. Ili nisije nikakaa kwa nikawanyima uondo wa baadaye. Sasa okay, sawa. So matokeo yakitoka yanakuwa kwa staili hii. Bado najua mnaweza msio mnaona vizuri. Lakini mfano huu ni mnada uliofanyika tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu. Kwa waliobid hapa walikuwa entities au bids zilizopokelewa zilikuwa ni 580. Inaweza ikawa kuna mtu alibid zaidi ya mara moja, inawezekana. Inawezekana ikawa kuna kampuni ilibid, mabenki yana bid, pension funds na bid hivyo. Kwa bids zilizopokelewa zilikuwa 580. Waliokuwa successful walikuwa ni bids zilikuwa 105. Sawa, bei ya juu kabisa iliyowekwa ni sawa, bei ya juu kabisa iliyowekwa ni 110, 110.5. Yaani huyu mtu alikuwa yuko tayari kutoa shilingi 110.5 kwa kila shilingi 100 ya thamani ya bonde ambayo alikuwa anainunua. Alafu aliyeweka bid ya chini kabisa aliweka shilingi 85. Yaani alikuwa anataka kulipa shilingi 85 apate bonde ya shilingi 100. Lakini bei ya chini kabisa ilikuwa successful ni bei ya 109.002. Maana yake wote walioweka chini ya 109.002 hawakuwa successful. Hapa tunasema hii bond ilikuwa sold at premium. Sawa hivyo. Na nataka muone kitu fulani hapa very interesting. Kumbuka serikali ilikuwa inataka bilioni 187. Lakini bids zilizopokelewa jumla watu walitenda 1.3 trillion. 1.3 trillion. Kwa fedha nyingi sana. Serikali akachukua 187, zingine akaziacha. Sawa? Kuna kitu hapa kinaitwa non competitive, lakini sitaki kuwa nani sana sasa hivi kwa sababu ya muda, lakini tunaweza tukaulizana baadaye. Na ukinunua bond, of course unaweza ukafungua a joint account ya bonds. Hii ni joint account ya mimi na mke wangu.
Na hizi ni bond zetu hizi ziko, tuna bonds tano. Okay? So ukifungua unapata, ukinunua bond unapata statement, haupewi certificate. Kwa sababu watu wanasema kwa unapata certificate, unapata statement. Broker anaweza kukuprintia statement yako. Na kila ukinunua bond inakuja line mpya ya bond, sio inaongezewa pale pale, line mpya, kwa sababu kila bond ina details zake. Kwa sisi tuna hizi bond tano. Lakini nataka uangalie pale kushoto kwenye column ya pili, kwa juu pale kumeandikwa free, kwa chini kumeandikwa pledged. Free maana yake zile bond ziko free. Pledge maana yake hizi bond zimetumika kama collateral ya kuchukua mkopo. Kwa hiyo unaweza ukazitumia bonds kama collateral ya kuchukua mkopo kwenye mabenki, na ni mkopo ambao una accept chap chap. Yaani kama benki iko efficient, mnada unafanyika Jumatano, unafanya settlement Alhamisi, Ijumaa for sure statement yako itakuwa tayari. Ijumaa unaanza process za mkopo. Kama benki iko efficient, unaweza kuta wiki ijayo Jumatatu, Jumanne, Jumatano umeshapokea pesa yako. Na marejesho yanaweza kufanyika na zile interest zinazolipwa na bonds kila miezi 6. Unaweza usihitaji kujigusa huko huko katikati. Kwa hiyo unaweza ukazitumia bond kwa ajili hiyo. Na hapa hapa naomba ni discuss kitu kidogo. Kuna wengi tunapenda kujenga hizi nyumba za kupangisha. Sometimes unaweza kukuta kuna bond huku inakupa return kubwa kuliko hata ile nyumba ya kupangisha. Na ninajua utaargue utasema nyumba inapanda thamani. No, nyumba haipandi thamani jamani. Kiwanja ndo kinapanda thamani. Nyumba inashuka thamani. Kwa hiyo tukikaa hapa tukapiga mahesabu unakuta kuna mwingine ni bora angeweka huko kwenye bond. Fikiria umechukua milioni yako 100 kwa wale ambao tuko Dar es Salaam, ukajenga nyumba yako kule Goba, ukapangisha, labda unapata 500,000 kwa mwaka, ni milioni 6 hiyo. Na hapo hujalipa kodi ya serikali, maana tulipaki. Lakini unatakiwa ulipe hapo. Ukilipa hapo zinashuka, si ndio? Hivyo. Kwa hiyo umepata milioni 6. Mwenzako amenunua bond, unaona zile bond zetu kwa mwisho kule inaonyesha interest kwa 15.95. Mwenzako ana milioni yake 100 kwenye bond anapata asilimia 15. Na bond sio risk free. Watu wanasemaga risk free, risk free. Tunasema ni low risk investment. Zipo serikali ambazo zimewahi kudefault kwenye bonds. Kwa hiyo sio risk free, ni low risk investments. Lakini usiseme risk free, hapana. Risk lazima itakuwepo. Sawa? Kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja risk inakuja kwenye kule wanapowekeza pia. Kwa hiyo kuna risk, lakini sasa inakuwa kidogo kutokana na wanapowekeza. Kwa hiyo ndio maana kabla hujawekeza wewe mwenyewe uangalie huo mfuko unawekeza wapi. Nitamalizia na uwekezaji kwenye